Moses, mnafanya nini kwa bed na huyu mwanamke? Mko serious? Mnafanya nini kwa bed na huyu mwanamke?
Wewe ni nani unafanya nini huku?
Tokeni! Tokeni! What are you doing with my man?
Wewe ni nani?
Come on. Who is she?
Ah, nasema
Wewe nyumba yangu.
Huyu ni nani?
huyu amekuja kusaidia hapa kazi. Tafadhali.
Kazi gani?
Kazi nako kwa bed, mko kwa bed na yeye.
Uliacha hii nyumba kama ni chafu.
Bebu ni nani?
Huyu ni nani?
Ngoja.
Moses, mnalala mpaka na mtoto wangu. Moses!
Tulia, tulia, tulia.
Gosh!
Huyu mtoto hata si wako tafadhali.
Hey!
Mose mpaka na mtoto.
Sikia uone,
Shika simu
Mtoto wa
sikia.
yako.
mamazi wako.
Huyu mtoto alikuwa amepotea njia.
Moses, mnalala mpaka na mtoto
God.
Alikuwa amepotea, sikia huyu.
wangu. Huyu ni mtoto, ni mtoto wangu huyu.
Huyu mtoto amepotea.
Huyu mtoto ni mtoto wangu.
Alikuwa amepotea.
Huyu mtoto ako na sasa ndo ana turn 18 years.
Tafadhali.
Hello guys, welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you and we appreciate. Na tuko hapa na tuko na Terry, tuko na unaitwa nani?
Nancy.
Tuko na Nancy na Mr. Moses hapa. Tunataka tuwasikize tu wote ndio tuone labda Nancy nani atasaidika aje. Huyu amesema pia ako na kitu ya kuongea. Tutampea time kwa sababu tumesikiza huyu, tukasikiza huyu. So wacha tusikize huyu, from there tuone itakuwa namna gani. Na Nancy, hapa tunapenda ukweli. Usijaribu kuongea uongo. How do you know this man?
Sawa. Huyu jamaa tulikuwa tumeoana, in fact tumeoana.
Wazazi wanajua.
Wazazi wanajua, alikuja hadi kwetu na akanikujia. Tukakuja already, hata niko na mtoto 2.5 na yeye. Sawa. Na pia mimi tumesumbuana sana juu umalaya wake. Amekuwa na umalaya mingi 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 sana kabisa. Though tumesumbuana but anakuwa namsamehea juu nampenda. Si unajua tu ni bwanangu of course na tumezaa na yeye. Lakini sasa kuwa ni bwanangu hata mimi nimechoka juu nilikuwa najua nakuanga na huyu. Lakini sasa shida na tukaongea na nikamuuliza sasa unamkulanga pesa ya kazi gani ukijua utakuja kumuoa?
Wewe ulikuwa ushajua
Nilikuwa najua. So mi nilikuwa najua nakuanga na huyu.
huyu sasa.
Sijui anaitwa Terry, sijui whatever, nilikuwa na akichat na nini. Na nikamuuliza ni nani, akaniambia ni mama. Anamkulanga pesa na msupport.
Wewe acha ukora wewe. Sema ongea vitu za ukweli, ongea vitu za ukweli.
Naongea ukweli, naongea ukweli. I'm talking the truth.
Acha maneno ya ukora.
Mose, wacha aongee. Wewe umeongea yako akiwa huko.
Naongea ni mimi naongea ama ni wewe unaongea?
Ongea vitu za ukweli.
Naongea ukweli.
Sasa acha kuongeza vitu zako.
Umeongea yako akiwa huko.
Tulia, tulia, ongee.
Sawa madamu, unasikia? Nilikuwa najua unakuanga na yeye. Lakini akaniambia ni mama anakukulanga pesa unamsupport kifinancially. Lakini sasa nikamwambia anakukula pesa ya nini akijua atakuoa.
Ndivyo.
Na akaniambia ameachana na yeye.
Wewe ndio
Tumeachana naye na wakati namtumia pesa asemi, anakuwa anakuambia namtumianga pesa.
Hapa alisema mliachana.
Sasa wewe okay. Wewe ndio ulimwambia waachane ama alikuambia?
Nilimwambia waachane na akaniambia wameachana.
Akakwambia wameachana na wewe. Hiyo ilikuwa lini?
Ako anakuonyesha message zenye natuma. Hakuonyeshi, hajakuonyesha hata gari na gari yenye anatumia amekwambia nani amenunua.
Hajawahi, hajawahi. Sa, anasema ako kazi. Of course ako kazi.
Mwalimu tangu lini mwalimu akakaa nyumba ya kifahari hivi?
Si pia mimi namsupport, si pia mimi niko kazi.
Wewe ongea ukweli wewe.
Eh? Naongea ukweli, mimi naongea maana unaongea.
Acha kuongeza ongeza maneno juu.
Hakuna kuongeza
Ongea vitu
So akasikiza
naongeza maneno hapa.
za ukweli.
akakwambia ukamkataza kukula pesa za huyu.
Na akasema ameachana naye kabisa. Na ikafika mahali hata venye alikuwa anapiga pigio simu chat nini akapunguza na akapunguza kabisa.
Huyu sasa.
So hata mimi niko surprised kumuona.
Okay, hebu nikuulize Terry. Ilifika mahali labda huyu akapunguza communication kwako ama iliendelea kama kawaida?
Nakumbuka kuna wakati nilimpigia simu akanidanganya ako busy. Sikushindanilia. Sasa hiyo wakati na ndio nafikiria alikuwa wakiwa na bibi yake, mara mingi tuseme wakiwa na bibi yake hakuwa anachukua simu zangu. Lakini after dakika kidogo alikuwa anarudi back tunaongea. So sikuwahi mshuku.
Anakuja.
Yeah.
Hukuwahi mshuku.
Sikuwahi mshuku.
Okay, so akakwambia haongeangi na huyu. Eh?
Aongeangi na yeye. Hata last week nilikuwa last month nini hiyo wiki ya kwanza kwanza ikianza. Nilikuwa nimeenda kwetu. Nimekaa one week.
Okay, before okay, mimi kuna maswali specific. Before unielezee story yako, niko na maswali nataka nikuulizie. Huyu jamaa mmeoana. Wazazi wanajua.
Miaka 3.
Mko na mtoto?
2.5.
Mtoto mgani?
Mtoto?
Mtoto msichana 2.5.
Wewe sasa tulizaa na
Moses mtoto.
Na
wewe wapi?
Mmezaa na huyu mtoto.
nilimpeleka hata walifunga shule ndio
Tulizaa na wewe wapi? Acha wewe.
Like seriously.
watoto walifunga nikampeleka.
Hebu ongea ukweli.
Like seriously
Watoto walifunga
Nancy, ongea ukweli.
Moses.
shule ndio niliwapeleka.
Nancy, ongea ukweli tafadhali.
Naongea ukweli, watoto walifunga
So
Ongea
shule
mko na
ukweli.
nikampeleka home.
mtoto na
Ongea ukweli, acha kuongeza ongeza vitu zako.
Tuko na mtoto na yeye.
Mtoto mgani?
Acha kudanganya juu ya mamazi wako ako hapa.
Ongea ukweli.
nani?
Ongea ukweli.
Wakiendelea kuongea, enda uvae shati yako. Amka tuende. Nani, enda tu uvae nguo yako kuja hapa. Kama umevaa nguo zako. Okay, sawa.
Huyu anavaa kama ametoka.
Harakisha akiongea aongee huyu.
Huyu atavaa kama ametoka.
Akafanyaje?
Sasa nilikuwa akaniambia ameachana na stories za huyu madam kabisa. Mimi hata niko surprised kukuona hapa. By the way, I'm very surprised. Hata vile mamake alikuwa mgonjwa hosi, pia mimi nilikuwa namsupport ukimsupport.
Na kwani huyu mwanaume ananibeba aje?
Pesa ya rent ukilipa pia mimi nalipa rent. Ukituma pesa ya chakula pia mimi nabuy chakula kwa hii nyumba.
Kwani pesa yangu alikuwa anapeleka wapi?
Of course hata mimi tunakwambia tunasumbuana pia juu malaya. Juzi nimekuja hapa nikamkuta na kila siku nikienda nikirudi na nampata na mwanamke different.
Ukienda nyumbani ukirudi unapata mwanamke different.
Mpaka kuna time nimempata na mtoto kabisa, huyo hata alikuwa hata sijui kama amefikisha 18, sijui hapa ndio anafikisha ama ameshafikisha. Siwezi kuambia juu ni mtoto kabisa. Ndio tu ukimwangalia uso unaona huyu ni mtoto kabisa, hata mwili ni mtoto. Nikamuuliza ni nani na akakaa ni kama anakuja juu.
Ulipata msichana mdogo. Mzee wako huyu Mose
Then nimuuliza ni nani, akasema akakaa ni kama anakuja juu.
anataka kuleta hasira.
Nikaona juu mimi sitaki maneno mingi, hata nimechoka, nimetoka home, acha niachane na ye. Na hiyo story ikaisha. Nikifanya usafi kwa bedroom nikakuta panti chafu na matishu chafu chafu zimetupa tupo huko chini. Nikamuuliza tena hizi nini zinafanya hapa?
After umepata huyo msichana. So ni kama msichana venye ulimpata, ni ile kiwango ulimpata, ni kama alilala ama ni kama mtu alikuja akatoka
Ni mtu alikuwa amelala juu, ni mtu alikuwa amelala juu time na yani hata nikiingia na yeye msichana ndiye alikuwa anajiprepare atoke.
ana prepare kutoka.
Sasa kuingia kwa bedroom nikakuta tishu chafu chafu, panti chafu chini ya kitanda. Ukimuuliza anakuja juu, anataka anakaa ni kama anataka mpaka saa kunichapa. Unaona? Ikafika mahali nikamwambia kama uta change tutaachana. Akaniambia huu ndio wa mwisho utaisikia tena na hata utaipata drama ingine na hii ndio ya mwisho ya mwisho kabisa, utaona drama ingine kwa hii nyumba.
Harakisha kuja ukaa hapa nani?
Sasa si ndio kwa hiyo harakati nikapiga ule msichana picha.
Ulipiga msichana picha.
Na kila time hata nikiangalia huyu mtoto anakanga ni mtoto mdogo, lakini ukimuuliza hiyo story ana huwa ana turn off all of a sudden, ana turn off kabisa.
Ulipiga huyo msichana picha. Mtoto mdogo, labda unaweza kuwa unamjua jina labda ama huku.
Nilisikia aliniambia anaitwa Mso. Aliniambia anaitwa Mso, jina kama Mso hivi.
Ati mso? Ati mso?
Huyu ndiye alipatikana kwa hii nyumba eh.
Huo ndio nilipata akitoka na mimi nikiingia.
Naweza ona picha?
Naweza kuonesha.
Nataka kuona hizo picha.
Picha za mso. We, ulikuwa na mtoto hapa?
Mtoto mgani? Huyo mtoto mwenye anasema nakumbuka ile siku huyu mtoto alikuwa anapita hapa lakini ikawa hivi.
Okay. Muonyeshe picha tuone.
Ndio hii picha yake.
Huyu ni nani?
Sikia uone.
Oh my God. Huu ni mtoto wangu. Moses.
Mtoto mgani?
Moses, mnalala mpaka na mtoto wangu. Moses.
Ngoja, ni mtoto wako.
Tulia, tulia, tulia.
Gosh.
Huyu mtoto hata si wako tafadhali.
Hey.
Mose mpaka na mtoto.
Sikia uone,
Shika simu
Mtoto wa
sikia.
yako.
mamazi wako.
Huyu mtoto alikuwa amepotea njia.
Moses, mnalala mpaka na mtoto
God.
Alikuwa amepotea, sikia.
wangu. Moses, after nimekupatia everything.
Moses.
Huyu mtoto alikuwa amepotea.
Moses, after nimekupatia kila kitu, gari, manyumba.
Sikia.
Moses, unanilipa na kulala na mtoto wangu. Moses.
Sikia uone.
Hey.
Mose.
Nataka gari, ufunguo za gari, title deeds, kila kitu nimekubaia.
Hey. Mose.
Moses, nimetumia almost 3 million
Mpaka na mtoto wa mamas.
Hakuna
unanirudishia. Moses, today is today, ama nikuitie polisi.
Alikuwa ni mtoto wako.
Yes, huyu ni mtoto, ni mtoto wangu huyu.
Huyu mtoto
Huyu mtoto alikuwa
ni mtoto wako.
Huyu mtoto ni mtoto wangu.
amepotea. Alikuwa amepotea.
Ako na miaka ngapi?
Hey.
Huyu mtoto ako na sasa ndo ana turn 18 years.
Tafadhali.
Huyu ni minor.
I
Huyu mtoto alikuwa amepotea tafadhali.
said ni mtoto mdogo, nilisema ni mtoto mdogo.
Na aliomba.
Hey.
So wewe ndio ulimpata kwa nyumba.
Moses, I can
Nilimpata huku.
Sikia, sikia uone.
strangle you.
Nilimpata huku.
Hey.
Huyu mtoto alikuwa amepotea bro.
Nani? Mtoto alikuwa amepotea.
Alikuwa amepotea panti na hizo chini ya kitanda na tishu chafu zilikuwa zinafanya
Pandi zilipatikana chini ya kitanda.
Mtoto wa
nini kwa
Okay,
18 years.
kitanda?
sikia. Zile pandi kupatikana kwa kitanda pale si ati za mtoto.
Zilikuwa za mtoto.
Hiyo panti ni ya mtoto mdogo.
Polisi waitwe sasa hivi.
Hiyo panti huwezi sema ni yangu. Huwezi sema ni yangu.
Polisi waitwe.
Hata sina panti ya
Zilikuwa za mtoto.
Moses, unalala mpaka na mtoto wangu.
Haya, ulikuwa umekaa nyumbani siku ngapi?
1 week.
One week.
Yeah.
Huyu mtoto alikuwa wa nani? Ama pandi ni za nani?
Sasa wacha nikwambie. Hizo pandi kwanza si za mtoto.
I need my car keys here.
Kama anasema kuwa amekuwa kwao for one week na hakuenda na kila kitu.
Hapa.
Huyu sasa.
Ni huyu ndiye amekuwa hapa.
Okay, hizo pandi zilipatikana wapi?
Ilikuwa hapa chini ya kitanda na matishu chafu.
Chini ya kitanda. Hiyo pandi ni size yako ama ni ndogo?
Na hapana, ni ndogo, mimi hata hiyo si
Moses, mtoto wangu.
Mose, mtoto
panti yangu. Mimi hata
Mtoto wangu
alikuwa
si panti yangu.
Moses.
wa nani?
Unalala mpaka na mtoto wangu.
Huyo mtoto si wa mtu yeyote hapa.
After nimekusaidia. Moses, nimekutumia almost 3 million.
Moses. Mtoto wa mama.
Okay.
Ninazitaka sasa hivi kia.
Okay. Kama ni mtoto wako, sikia, kama ni mtoto wako sikumfanyia chochote.
Hey. Polisi waitwe sasa hivi.
Sikia, sikumfanyia chochote.
Na tishu chafu zinafanya nini chini ya kitanda?
Ni mtoto alikuwa amepotea. Mimi nilimuokoa.
Sikiza, mtoto mgani alikuwa amepotea?
Na tishu zinafanya nini chini ya kitanda, Moses?
Mtoto
Huyo
Tishu chafu, panti.
Moses, mtoto mdogo.
mtoto alikuwa anaitwa Mso. Lakini sasa Wakati alikuwa analia kule nje akisema sina popote pa kwenda, tafadhali nisaidie. Mimi nikakuja na mtoto nikamsaidia, akalala hapa.
Moses, wewe unachukua mtoto wangu, unalala mpaka na mtoto wangu.
Venye alitoka hapa. Wewe ulipata akiprepare akitoka.
Akiwa anatoka bathroom, nilikuwa navaa akata hakuwa anaogopa kuvalia nguo, alikuwa anavalia hapa.
Hapo kwa bed.
Then nilifungua mlango, ai, niko surprise na shindo, sinajua mlango of course ifungangwi. Nafungua mlango na shindo, huu ni nani? Naye akashtuka akaanza, wewe ni nani? Nikamwambia mimi ni mwenye nyumba, unafanya nini huku?
Mwenye nyumba. Akakujibu aje?
Hakuongea, huyu akaingilia, akaruka juu once. Unataka nimerudisha nini na hujaniambia unarudi, umekuja kufanya nini sasa hivi? Ulikuwa umeniambia unakaa.
Moses, mtoto wangu.
Sasa venye nilikaa nakaa alikuwa juu, akakuwa juu anataka kunichapa.
Unalala mpaka na mtoto wangu. After nimekupatia hiyo maisha ya kifahari.
Kuingia bedroom ndio nakuta vitu zote chafu.
Unalala na mtoto wangu.
Moses mpaka mtoto.
Mtoto wangu.
Mtoto.
So, wewe umekuwa ukimpata na
Hey.
Moses, mtoto wangu.
umalaya.
Kila time tunampata tuna complain juu ya umalaya.
Hey.
Kila time tuna complain.
Hey, hey.
Yaani hii nyumba hatujai kaa na amani juu yake. Umalaya, umalaya, umalaya. Na ndio maana hatakai kukaa na simu mahali niko.
Nyamaza. Mbona wakati ukuchukua simu hata ungejulisha hata mapolisi? Mtoto mdogo.
Ni bwanangu na mbona ukumbuke ni bwanangu.
Hey, hey.
Sasa kitu kenye huyu kazi yake ni umalaya.
Na hiyo ndio tunasumbuania.
Mose, mbona
Sikia uone, sikia uone, sikia uone, sikia uone.
Na ndio maana Mariniko hataki kukaa na simu. Na ndio maana Mariniko Mose hutakai kukaa na simu. Mbona tuko bedroom simu yako ina charging huku sitting ama kitchen?
Sikia uone, mimi ndo naongea. Kama unajua ulinipata na huyo mtoto, kama nilikuwa napaka ule mtoto, tafadhali. Tafadhali nakuomba. Huyo mtoto
Mose, mtoto wangu.
Mose, the fact ni eti
atafanya utoke uende.
Mtoto wangu.
Kama unakubali kuwa
Mose, unakula
sitoki,
mwanamke, okay, sawa.
kuku na
Kama
sitoki, sitoki.
unakula
Huku
umekubali kuwa
vifaranga.
ni kwangu na mimi nalipa rent. Pia mimi nalipa
kama
Hey.
rent.
umekubali kuwa mwanamke wangu
Pia mimi kuna hata kama
Mose, unakula mpaka kifaranga.
na unasema kuwa okay.
sitoki, sitoki.
Unalala ndani.
Juu pia mimi nalipa rent, pia mimi nalipa rent.
Sawa, utatoka.
Huku
Mose, polisi wanakuja
Utatoka na niende
sitoki.
saa hii.
nitafute ule mwanamke mwingine.
Huku sitoki Mose. Number 1 unaenda cell. Unaenda cell.
Nitatafuta mwanamke mwingine kwa sababu hiyo hakuna venye unaweza niweke, wewe sikia uone, hakuna venye unaweza niwekea hayo maneno ambayo ni ya
Number 1 umelala na mtoto underage. Number 2 kuni kwangu pia mimi nalipa rent. Kwani utaenda?
Hey.
uongo, na mimi ni mwalimu, niko na heshima zangu,
Sikuwekei panti ilikuwa chafu. Ah, mwalimu
Mwalimu gani analala
kila mtu
mgani analala na mtoto?
na mtoto wa shule?
ananiheshimu kule nje.
Mwalimu
Mwalimu analala na mtoto wa
Na sasa
mgani?
shule?
Eh?
mbona ananiwekea maneno ambayo haiko?
Sikuwekei maneno, ni ukweli.
Unalala mpaka na mtoto wangu.
Ni ukweli. Wewe Moses, ni ukweli wewe.
Akiwa wako, sikia uone, sikia uone, sikia uone.
Wewe kuongea, kubali kuongea ukweli wewe.
Kama unaweza nipaka hivyo, kama unaweza nipaka
Kubali kuongea ukweli.
Moses, mtoto
Sikupaki.
hivyo,
wangu.
Wewe utaenda.
sikia uone.
Kwanza namba 1 unaenda
I'm a
Mtoto wangu
cell.
teacher. Mimi ni mwalimu.
Moses, unalala mpaka na mtoto wangu.
Mpaka Moses, mpaka mtoto wa mamas wako.
Mimi ni mwalimu tafadhali. Sikia uone. Mimi ni mwalimu.
Unalala mpaka na mtoto wangu.
Mtoto wa mamas.
Hauwezi niekelea maneno ya uongo.
Hey. Mose.
Sikia.
Mose, wewe ufanyi poa. Huyo namba ya mtoto wa huyu ulitoa wapi?
Kai.
Yeah.
Okay.
Ongea ukweli.
Namba ulitoa wapi ya mtoto wa huyu?
Kuna siku nilipata text kwa simu yangu.
Ongea ukweli.
Ikisema nini?
Na hiyo text ilisema kuwa tafadhali naomba ukuje unichukue hapa nje, mimi ni mtoto wa fulani na wamenifukuza.
Alikwambia mtoto wa fulani, sema jina.
Na umetoka kusema sasa alikuwa analia.
So ulisema alikuwa analia.
Ukamuokoa.
Hiyo fulani ni jina ya nani alisema?
Okay, wakati alisema hivyo,
So hakuna mtu anaitwa fulani.
okay, huyo mtoto wakati aliingia hapa akaniambia mzazi wake anaitwa Deri.
Ana jina.
Mose, hujui mtoto wangu.
Mama yake anaitwa Terry. So hujui mtoto wake na Terry anasema anajua anafaa kujua mtoto wako.
Mimi hujui mtoto wangu. Yes.
So unajua mtoto wa Terry.
Yes.
Sasa
So ulikula mtoto wa Terry ukijua ni
Imagine.
Unakula kuku na kifaranga Mose.
Hey.
okay, sikia uone.
Mose, Mose tukitoka hapo unaenda cell. Mose tunakuitia polisi.
Sikia uone, sikia uone.
Wewe umeitiwa polisi saa hii.
Mose tunakuitia polisi.
Unaitwa polisi saa hii.
Sasa sikia uone. Sasa sikia uone.
Mose mpaka niko na evidence, niko na mtoto
Weka ufunguo ya gari hapa, hakuna kitu tunaongelelea.
Si kwa ubaya.
na
Weka
Si kwa ubaya.
ukirudishia uzake
ufunguo ya gari hapa.
Si kwa ubaya.
unirudishia pia zangu.
Juu mimi sikuwa najua ni mtoto wako.
Weka ufunguo ya gari hapa.
Mose
Weka kila kitu yenye
Okay, sikuwa najua wewe ni
ukilipa huyu
nimekupatia hapa.
mtoto wako.
Hata
unilipe na zangu. Pia zangu
Sikuwa najua ni mtoto wako
title deed nimenunua na
wekelea hapa.
lakini sikia uone.
jina yako, weka hapa.
Pia zangu wekelea hapa.
Sikia, sikuwa najua ni mtoto wako, lakini huyu naye
Kila kitu Mose nishaikupe ekelea hapa.
Huku unajua mtoto wangu
Hapana.
kunipaka ati nilikuwa nalala
aje Mose?
Kila kitu
alinipaka.
Okay, tufanye hivi.
nishaikupe ekelea hapa.
Wewe unataka aje?
Anirudishie kila kitu nishaimpatia na sitoki pia mimi nalipanga rent nyumba yeye ndiye mrahisi atoke aende. Na in fact hata
Hii nyumba ni yangu.
Sikia.
and so unalipa rent nalipa rent pia.
Sikiza.
Unalipa rent nalipa rent pia.
Nyinyi wawili.
Sasa sikia.
Wacha, nyamaza.
Nyinyi wawili ndio mnaenda juu pia mimi nalipa rent. The fact ni ati pia mimi nalipa rent. Kwani mimi pia mimi silipi rent? Na wewe Mose niekelea ekelea kila kitu yangu hapa.
Mtatoka. Mtatoka wawili.
Sikia uone. Siwezi hakuna chenye naweza wekelea hapa.
Mose. Wait. I need my phone.
Unanirudishia mimi sitaki kujua juu unaniitisha pesa, unaitisha pesa, unapeleka wapi pesa? Pia mimi nikuulize.
Kulingana na maneno ambayo umesema yote, kunipaka umenipaka.
Eh? Ni ukweli, ni ukweli. Panti ya mtoto inafanya nini chini ya kitanda na tishu chafu?
Umenipaka, kunipaka umenipaka.
So mtoto ni wa
Ulikuwa unafanya nini?
Juu mimi heshima zenye niko
tufanye hivi.
Mtoto wangu.
nazo huko nje, umenipaka kabisa.
Ulikuwa una admire panti basi. Ulikuwa una admire hiyo panti.
Kitu chenye nafanya, fanya hivi.
Ulikuwa fan na panti. Mtoto anaongea bafu tunaongea kwa nini?
Utoke niende nitafute mwanamke mwingine.
Hmm?
Nimeshangaa.
Utoke uende na mimi nitafute mwanamke mwingine.
Wewe ndio
Hiyo ni
Mwanamke utamtafuta
kwanza
kunipaka.
ukiwa kwa cell.
unamtafuta ukiwa kwa cell
Hiyo ni kunipaka.
Mwanamke utamtafuta ukiwa kwa
kwanza.
Bro,
cell.
Eh.
nikwambie, kama ulala na mtoto wa huyu na ako under 18 years ama 18 years,
Just imagine.
Hebu mwambie.
Amaina.
bro, you are in a trap.
Na nilimwambia kataka kunichapa, nilimwambia.
Nilikwambia tu kweli, anataka kukuchapa.
Hey.
Akataa kukuchapa.
Kunichapa, nikaona juu sitaki vurugu na marriage yangu isiishe, wacha ninyamaze.
So mbona wewe ulimsamehe? Mbona ulimsamehe wakati ulimpata na mtoto?
Juu sikutaka vurugu na kwanza in fact unaweza lala mpaka na mtoto wangu.
Sasa kumaanisha kuwa sasa alikuwa amepanga na huyu mtoto sasa kama alinipata naye.
In fact pia unaweza lala na mtoto wangu. Na ndio maana uko na sikumvuruga juu niona ni mtoto mdogo.
Na mbona
Wewe Mose, use your common sense. Hukuangalia unaona mtoto ni mdogo. Pantika pantika atoshana hivi unaona mtoto akutoa
hata we sikia uone.
Hey, Mose, mtoto
suruali. Mose.
Sikia uone.
wangu.
Tissue. Kitanda hey, Mose
Mose, mtoto wangu.
Wewe ulinipata?
Mose.
Je, ulikuwepo?
Mose, after ile kitu nimekuspoil nayo
Ulikuwa?
Nilikupata nikitoka naenda alikuwa anavaa
Mose.
Sikia madam, madam nikusikize.
nguo.
So we umekuwa ukimuona akifanya hii mambo ya umalaya.
Mose, mtoto wangu.
But ukamvumilia,
Na wanawake different.
Tulia.
Mtoto wangu.
ukamvumilia.
Tulia, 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 kwa mpole.
Lakini ya mwisho nilikuwa wasi, alikuwa mtoto mdogo.
Tulia.
Alikuwa msichana mdogo.
Okay, kando na huyo mtoto labda
Polisi waitwe.
Tulia.
umeimpata na mtu mwingine.
Mose, unalala jela.
Tulia, tulia.
Nishaimpata.
Mose, unalala jela.
Nishaimpata kwa gari, nikampata same same kwa hii nyumba. Huyu hata hana adabu.
Tena kwa gari.
Hey. Na mtoto wangu.
Tena kwa gari.
Wanawake different.
Hey.
Sasa ya mwisho nilikuwa worse.
Na sasa kama ushanipata kwa hiyo muda
Mose, Mose, Mose.
Mose nakuvumilia juu tuko na mtoto na wewe, na kuvumilia juu ya mtoto wetu.
yote, kwa hizo vitu zote umesema, na mbona wangu unanifuatilia sasa?
Na
Kama unajua
Hey.
kuvumilia juu ya mtoto.
Anakuvumilia vya mtoto wenu na wangu ana misuse ya mtoto.
kama unajua umenipata kwa hizo vitu zote,
Na kuvumilia juu tuko na mtoto na wewe.
Anakuvumilia na wangu ana misuse.
Na nakuvumilia juu pia ni bwanangu.
mbona kwa hiyo muda yote kunifuatilia?
Tuanze hapo.
Anakuvumilia na wangu ana misuse.
Sasa tufanye hivi. Haya, Mose, madam, wewe sema tu unatakaje.
Hey.
I can naweza kuelewa. Okay. Wewe sema tu.
Mimi nimesema hivi. Mose, wekelea ufunguo ya gari hapa.
Mose, wekelea ufunguo. To save time we go.
Mose, title deed yenye nilibuy na jina yako wekelea hapa.
Sieki.
Mose, everything yenye nimekupatia. Mose, nimeharibu almost 30 million.
Na ukilipa huyu pia mimi nilipe.
Naitaka tafadhali urudi ukanyage nje.
You have to pay me too.
Hakuna kile naweka hapa.
Nilipe. Ukilipa upia mimi unanilipa.
Hakuna kile naweka hapa.
Mose ukilipa upia mimi unanilipa.
Hakuna kile ambacho naweka hapa.
I tell you ukinilipa una pia mimi unanilipa.
Nimewaambia tafadhali.
Mose, even kitu yote nimenunua yenye ni yangu naitaka hapa.
Haya.
Sawa, kama kuna kitu umenunua hapa.
Okay. Mose, in short, what do you want? Wewe unatakaje?
Mimi kile
Mi nataka vitu zangu na nitiwe polisi.
Huyu sikiza, sikiza, sikiza Mose. Huyu sikiza, umekuwa ukila na pesa za huyu na umelala na mtoto wake.
Just imagine.
Imagine.
Haya, huyu ako hapa anasema amekuvumilia.
Hey.
Si kweli?
Imagine.
Tukiingia hapa ulisema huyu hakuna gari amewahi kubaia. Sasa anasema alikubaia Vitz ndogo, si ni kweli?
Nataka kaki za hapa. Yeah.
Ukamwambia vizuri hii gari ni ndogo, hutaki gari hiyo. Mtoto wa huyu amekuja hapa, umelala naye.
Imagine.
Na ati alimpata nje akilia msaada. Msaada gani na alikutext?
Msaada mgani mwenye mtoto huyu alikuwa analia? So, mama nikuulize, okay, daktari nikuulize. Mtoto wako anajua uko na huyu, anamtambua yeye ama mtoto wako hujai mwambia labda uko na huyu?
Ashaimuona na nilikuwa nampatia tu kahinti kadogo kadogo, hata huyu anajua ni ile tu kunitenda.
Kumuhusu. So mwenye anajua sana huyo mtoto ni this one.
Yeah.
Lakini mtoto anaweza kuwa innocent, si tulimwambia ukweli sana.
Hapana, mtoto anaweza kuwa mjui vizuri, lakini namuonyeshanga, namwambiaga kwa picha, nitajamtafutia baba.
So kumaanisha kama huyo amefanya kile kitendo ni advantage tu ameteka.
Yeah. Na ni makosa.
Mose. Okay, Mose, ni advantage umeteka kuchukua mtoto wa Terry.
Nataka
Mose.
Hakuna kitu kama hiyo.
Wewe ni mtu ama wewe ni
Okay,
Kitu ya kwanza.
mnyama?
na mtoto alipatikana je kwa hii nyumba? Panti kapatikana chini ya kitanda, tishu chafu na panti yenyewe ni
Na tishu chafu.
mtoto
chafu.
Mlikuwa mnaombeana.
Kitu ya kwanza hiyo ni kunipaka, wamenipaka kitu ya kwanza.
Mose mlikuwa unamwombea kwa
mwalimu
Mtoto kwanza alilala kwa kiti.
bedroom. Ulikuwa unamwombea.
Ni mtoto ama msichana? Huyo hata ni msichana. Usiseme mtoto ni msichana. 18 years eh?
Mtu hata maybe
18 years.
Okay.
mmekaa na hiyo wiki hiyo one week. Maybe mmekaa na hiyo one week.
Sikia uone.
Mose, how old are you?
Sikia.
Uko na miaka ngapi?
Mimi saizi niko na 28.
Hey.
Yes.
Moses.
Niko na 28 years. Na niko na heshima zangu. Na hakuna venye mnaweza sema mtoto ati wakati alikuja hapa na nikapaka mtoto.
Heshima gani? Mose, heshima gani? Kubadilisha wanawake usiku mchana usiku mchana kama siko we huku kumekuwa disco light. Mchana uko na usiku uko na usi ndio?
Okay, sawa. Kama unasema hivyo, mimi nimekubali.
Eh? One week ulikuwa na freedom ya kuwabadilisha kama disco light, si ndio?
Juu okay, umesema kila kitu ukisema kuwa ulinipata na mtoto, oh, sijui nini, sijui nini, lakini nasema hivi.
Huyu alikuwa nilitoa pipi picha yake, nilitoa pipi picha yake.
Kwa vitu zote ambazo unaongea, mimi sijakubali.
Eh? Nilitoa pipi picha yake basi.
Kila mtu akuwe na uamuzi wake, labda sasa tuelewe hivi.
Mimi sijakubali.
Haya Mose, we are talking about tuonge, hatuna kitu tunaongelea na wewe. Umeniwestia time yangu, umefanya nikazaa na wewe. Haya, kila vitu zangu hapa. Na utoke uende.
I need my car keys. Ukanyage frame.
Mimi na nyinyi nani mwenye anatoka?
Wewe mimi nalipa rent pia.
Haya.
Ama sivyo tuishi wote.
Pia mimi najua kulipa rent. Mtoke pia. Toka.
Kwanza ndio unafaa utoke.
Unaongojea polisi hapa, utoki bila polisi kabla hawajakukujia.
Polisi.
Imagine.
Lazima polisi wakukujie. Kulala na mtoto wangu.
Lazima Mose, yani ukule kuku na kifaranga.
Unalala na mtoto wangu.
Mose, hata you don't have shame. Yaani uko na ni mtoto mdogo kabisa kabisa. Uko mpaka unaninunulia mkono unigonge.
Acha
Nakupaka nini Mose, nakupaka nini? I'm not like picha huu mtoto huu nimetoa wapi? Mimi sijui ni mtoto wake.
Mtoto wangu.
Mwenye najua ni
Under 18.
Hakuna venye mnaweza niambia kuwa nimepaka mtoto na wakati wote
Mwenye najua ni mamazi wako. Mwenye najua ni mamazi wako, lakini sijui ako na mtoto mimi. Nimetoa wapi picha yake kama sikumpata kwa hii nyumba? Nimetoa wapi? Si ndio hii kiti inaonekana ndo hii.
Hata ukienda kwa
Mtoto si ndio huyo alikuwa anavalia nguo hapa.
Sasa mimi niko tu hapa, nataka tu labda mimi sitaki kuongea mambo mengi, ama sijui nisimamie hapa, acha nisimamie hapa. Mimi nataka tu labda nyinyi wenyewe mtuambie, Mose umepatwa. Na ni vizuri mtu ukubali kusema nilikosea nikafanya hivi na hivi, lakini Mose you are denying umekula mtoto wa huyu. Still huyu amesema amekuvumilia kulingana na mambo unafanya. Mose, ukipata mwanamke amekuweka, una have kumrespect na kurespect zile vitu zote zenye anafanya, si ni ukweli? But Mose uko hapa lakini unanyanyaza mtoto wa huyu mama, unanyanyaza huyu mama. The same time this one she's complaining, Mose, wewe ni mtu mbaya, amevumilia kwa sababu ya umalaya, amepata vitu mingi sana kwa hii nyumba. Na huyu hukujua alikuwa amekuja kukunini hukujua alikuwa amekuja kukusurprise na gari yenye ilifaa akuje kukusurprise nayo. Mose, umepoteza gari mzuri sana huko. We have been on Mercedes Benz. Tumekuwa na gari ingine hapo ilikuwa inaitwa sijui Serena. Tumekuwa hapo na gari inaitwa aje? Zimekuwa gari karibu tatu nne.
Imagine.
Mama anataka kuchukulia gari Mose.
Imagine.
Ndio you are here.
Huyu fisi.
Unakula mtoto wake Mose. Hivyo ndo mtu anapoteza. So iko hivi, labda mimi sitaki tuongee sana.
Okay.
Sitaki tu waste time. Wewe pia umesema you need yours.
Yes.
Do this. Sitaki labda nikuinvolve. Do you have anything last to say? Maybe?
Sina kitu ya kusema. Kenye niko nayo ni nichukue vitu zangu, I need my things.
Then from there?
Mose, nataka kila kitu yangu hapa and I'm leaving.
So what will you do?
Okay. Mimi sitakubali kwa natoka hapa. Niko hapa na kama watu wote wameamua kwenda, kila kitu kama anataka pesa na nini hizo zote atapata, lakini siwezi mpatia sahihi.
How will you pay this one? How will you pay this one?
Na kama yeye ameamua
Lini utamlipa lini?
Okay, labda uko na conversation unataka kufanya na huyu jamaa.
Hakuna. It's over hata mimi. Na wewe una pack uende. You are packing, you are leaving my house now.
Mose, you are losing your marriage.
You are leaving my house, imagine.
Okay. Mimi naweza kubali uende kwa sababu Wewe kwanza.
Mose, you are leaving my house. Mose unaenda juu number one.
Naweza kubali uende kwa sababu heshima umenikosea.
Mose, tukisema nikulipa utanilipa.
Na sikia uone.
Wewe mwenyewe ndio umenikosea. Juu mpaka unaona mpaka na mtoto wa mamazi wako, mtoto Mose.
Heshima ambayo umenikosea. Hakuna venye unaweza kuwa unanipangia maneno ambayo sijafanya.
Hakuna kupangiwa, ni fact na ni ukweli.
Sasa umesikia? Fanya hivi. Mimi niko na heshima zangu.
Hakuna chafanya hivi.
Kila mtu ananijua kama mwalimu.
Hata mimi niko na heshima zangu. Unaona wewe?
Sasa fanya hivi.
Ingia ndani, pack, toka uende. Utaenda utajua utanilipia mbele.
Wewe na mimi nani anatoka hapa? Mimi ndo baba wa hii nyumba.
Wewe
Toka uende sasa.
Aimati.
Mimi siwezi enda.
Pesa yangu mingi ndio pesa yangu mingi nimeinvest kwako.
Pesa gani? Pesa gani?
Pia mimi sifanyi kazi, Mose, kazi yako unaenda walimu saa ngapi? Eh?
Naenda asubuhi na kuja jioni.
Salari yako ni mara tatu kwa yangu. Na uko hapo product ni kwangu. Kwako na amekuambia ni kwako. Ingia ndani upaku uende.
Na kwani zako zinaenda wapi?
Fanyeni hivi madam. Madam kaa pale. Kaa hapa. Mose, songa kaa hapa mwisho. Madam kaa hapa mwisho. Kaa hapa. Mose kaa hapa. Mose kaa hapa mwisho. Nataka mfanye hivi. Si unataka kunini na huyu venye wewe unataka?
Lakini hatubaki naye, tunaachana.
Amubaki na yeye. Mose, I want you to make a very simple. Mose utashikwa.
Na mimi namuitania.
So mimi sina lingine my people. Let me give them a chance they talk. Kama Mose atakubali kenye amefanya ni sawa, asipo basi tupatane next time. Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. You can comment down there at Kito Smart KE TV. Utuambie wazo lako ni lipi kulingana na venye wewe umeona. Mose anafu kufanya ajenda, Terry ametoka. Ujui Terry ameenda wapi? Tupatane next time. Bye bye.